Jikaushe, si leo ni fimbo mbali, tujifanye hatumjui asije tuharibia shughuli. Gangsters don't dance, they boogie man. I show you how to do this son.
Rapa Mwana FA baada ya maswali mengi ya mashabiki kuhusiana na ujio wa video yake mpya ngoma ya Mfalme akimshirikisha G Nako, ameweka wazi kuwa kazi hii ipo katika mchakato wa matayarisho na itatoka rasmi mwezi ujao mwaka huu. Mwana FA aliweka wazi hapo awali kuwa kazi hii ataifanya mtayarishaji video Kelvin Bosco Jr kutoka nchini Kenya, na taarifa mpya kutoka kwa msanii huyu ni kuwa kazi hii itafanyika mapema wiki ijayo.
Yeah, Jumatatu naenda Nairobi, tutakuwa tunafanya mpaka pengine by Thursday hivi, siku nne hizo, Jumatatu mpaka Alhamis nafikiri nitakuwa nimemaliza kufanya video, lakini naifanya wiki ijayo. Production anafanya Kevin Bosco Junior. Kevin Bosco Junior, mmoja wa directors wazuri kabisa. Sijui kama watu wanajua kuhusu video zake nyingi, unaweza ku YouTube tokelezea hata video ya AY ya mwisho Asante alifanya yeye, mmoja wa mayanke wazuri kabisa, na kwa kauli yake mwenyewe ameamua kufanya statement na Mfalme kwamba hii anataka iwe moja ya video zake kubwa kabisa alizowahi kufanya kwenye maisha yake. Na hata script ambayo ilikuja ilikuwa nzuri sana. Alikuja na script mwanzoni ikawa na magari magari, manyumba nyumba. Sasa nikamwambia mimi sifanyi hivyo mwanangu, fanya African hip hop, me I don't flash yo. So akaja na idea nyingine nzuri sana, tukaongezea, tukachangia hapa na pale, na nafikiri kama itakuwa executed kama ambavyo nafikiri itakuwa, kitatokea kitu kizuri sana. Na hisi kauli yake kwamba anataka kufanya statement itatimia.
Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma yake mpya na kwenda kwa jina la Mdogo Mdogo, kazi ambayo hapo awali ilivuja ikiwa haijakamilika ikiwa inakwenda kwa jina Kitoronto, amesema kuwa hali hiyo ndio iliyomsukuma kuachia ngoma kwa kipindi hiki, vinginevyo hakuwa na mpango wa kufanya hivyo. Diamond amesema kuwa ameamua kuwaletea mashabiki wake kazi hii rasmi ikiwa kamilifu, hasa kutokana na kuona inapendwa na kukubalika na watu, vile vile ikiwa na miondoko ya kitofauti kabisa na ile mashabiki walivyozoea. Diamond ambaye anakamua Songea kwenye ziara Kili Music Tour hapa anaielezea kazi mpya Mdogo Mdogo ambayo imesukwa katika mahadhi ya ngoma za miondoko inakubalika mno Uswazi.
Well, before plan zangu zilikuwa sio kurelease nyimbo kipindi hichi, lakini baada ya kusikia tena kuna ngoma imevuja, alafu vitu vingi vinaendelea, alafu kumekaka kweupe, sifanyi kitu chochote, nikaona
Wakazi wa mji wa Songea na vitongoji vyake, sasa ni wakati wao wa kuonja burudani ya ukweli na ya uhakika ya Kilimanjaro Music Tour ambayo itadondoshwa pale katika uwanja wa Majimaji na wasanii wakali wanaokubalika hivi sasa nchini Tanzania na nje ya nchi. Mpango mzima umefanyiwa mabadiliko kidogo, ambapo sasa show hii itafanyika Jumapili ya tarehe 15 mwezi huu saa 8 mchana, ambapo jukwani sasa watapanda nyota hapa Bongo akiwepo Diamond Platnumz, Shilole, Ommy Dimpoz, Wilsey, Linex, Khadija Kopa, Mwasiti, Ben Pol na Professor J. Shughuli nzima inaongozwa jukwani na timu ya East Africa Radio na East Africa Television, ambapo katika mstari wa mbele akisimama Zembwela, vile vile mjukuu wa Mbua aka Dula, pamoja na mkali mwenyewe DJ Summer. Na ili kuzungusha kikwetu kwetu kwa shangwe, utalipa kiingilio cha shilingi 2500 tu pale mlangoni na kupatiwa kinywaji chako cha bure, pia vyakula vya kutosha vitakuwepo. Kili Music Tour 2014 ni kuzungusha kikwetu kwetu. Songea tunakuja kuwashika. It's Kili man.
Hello. Yeah. Sivuti harufu nitamani kujichoma, kuongopa naweza ila ukweli ndo mnauona, wamekaa wamejichoma kama nyama choma. Chiku K, Chiku K, La Familia kila kona. Yo, this is Chiku K from La Familia, the place, and you are watching E-Newz with my boy Dominic Nyalifa. Yeah, Bullet, pa!
Unapata burudani hapa East Africa TV. Ni siku nzuri kabisa, ni siku ya Friday.
Friday kurabata mpaka kuku waone wivu. Katika Friday yetu nzuri kabisa kwa siku ya leo kuna Bwana Misosi. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday, nitoke vipi? Happy birthday to you. Leo ni Friday ya tarehe 13 mwezi wa 6, ni siku ya kuzaliwa kwake Bwana Misosi. Anasema namshukuru Mungu kwa kunifikisha hii leo nikitimiza miaka kadhaa duniani. Pia nawashukuru wazazi wangu, ndugu, marafiki na wote wanaonipa support katika sanaa yangu. Ja bless ya. Bless you too Misosi. Sasa utatoka vipi na leo keki yako itakuwaje? Kuna madogo wawili kabisa hapo na Smala 5 kutoka Mbeya Green City. Katika wiki hii Green City kila wakati ndani ya hala mko juu, umependeza. Okay, kuna Baby Drama na mdogo wake kabisa umetokeleza ndani ya Friday, mnapendeza jamani. Anasema hi Leila hapa na my boy Kelvin, check tulivyotokelezea hala 5 na kweli imetokelezea. Kuna Baby Drama hapa anasema naitwa Aisha Rajabu Mganga, naishi Mwembe Chai, natuma salamu kwa baba yangu Rajabu Mganga, Kassim Mganga na Isa Liatu, nawapenda sana hala EATV, love you all. Kassim Mganga ndugu yako huyu. Kuna mrembo mwingine hapa amependeza kabisa. Anasema my name is Abu Sulei from Ilala, Dar es Salaam. I'm enjoying very much with EATV. That is my wife. Ah, kumbe huyu ndio mke wako jamani, amependeza ndani ya hala. Ah, she's very cute. Congratulations my brother Abu. Ndani ya Friday kama kawaida katika video ala 5 yetu. Check it out, it's me Dominic Jennifer Chezier. Keep it real, take care. Ni Ijumaa, don't drink and drive. Hey, utakula za uso.
Yeah, keep it up East Africa TV, Nyarifa tunafanya yetu hapa Kinyamwezi na unaona. Tunatoa masheo nini ile sana tu yani. Tunatafuta promo. Tupe promo Nyarifa. Hala five. Hala.
E-Newz.